We welcome you here to Downing Street. It is very good. You are my first leader to come and visit. This is the 2-week anniversary of forming a government, so I'm very, very pleased to be able to welcome you here, to reiterate what I said in Kiev a year and a half ago now when I came to see you, which is that the support of the UK government does not change.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amepokea pongezi nyingi kutoka kwa mawaziri wa Uingereza kama kiongozi wa kwanza wa kigeni kuhutubia baraza la mawaziri ana kwa ana tangu mwaka wa 97. Saumu Njama amefuatilia ziara ya Rais Zelensky nchini Uingereza na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Zelensky amewaeleza wanachama wa serikali mpya ya Leba hali nchini Ukraine baada ya kukaribishwa kwenye makazi ya ofisi ya waziri mkuu Keir Starmer. Alipomkaribisha Zelensky, waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema,
We've checked
Tumetazama kumbukumbu. Hii ni mara ya kwanza katika karne hii kwa kiongozi wa kigeni kuhutubia ndani ya baraza la mawaziri la Uingereza. Kwa hivyo unakaribishwa sana kwenye mkutano ambao kwetu sisi ni wa muhimu kabisa.
Meeting.
Haya yanajiri siku moja baada ya Zelensky kuwataka viongozi wa Ulaya kuendelea kuwa na umoja dhidi ya uvamizi wa Urusi, huku akitafuta usaidizi zaidi wa kijeshi ikiwa ni pamoja na silaha za anga zinazohitajika ili kuwarudisha nyuma wanajeshi wa Urusi.
It's very symbolic.
Ni ishara ambayo ni muhimu sana kwangu mimi na kwa Waukraine wote kwamba tunaunga mkono na tuna imani na Uingereza. Nashukuru sana. Ni matumaini yangu kwamba mkutano huu na kazi ya serikali mpya ya Uingereza utafungua fursa zaidi kwa nchi zetu za Ukraine na Uingereza.
Ukraine and the UK.
Nchi wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO ikiwa ni pamoja na Uingereza wamekuwa wakisitasita kuhusu Ukraine kutumia silaha zinazotolewa na nchi za magharibi kama vile makombora kulenga ndani ya Urusi kwa hofu ya kuzidisha mzozo huo. Uingereza imeashiria kwamba vikosi vya Ukraine vinaweza kutumia makombora ya Storm Shadow inayowasambazia kwa mashambulizi ya kujihami. Hotuba ya kihistoria ya Zelensky, kama Starmer alivyoiita, imejiri wakati nchi 44 na Umoja wa Ulaya zikikubali kukabiliana na meli za Urusi zinazojificha ili kukwepa vikwazo vya kuzuia biashara ya mafuta ya Urusi. Kiongozi wa mwisho wa kigeni kulihutubia baraza la mawaziri la Uingereza alikuwa rais wa Marekani Bill Clinton mwaka 1997 baada ya aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Tony Blair wa chama cha Leba, ambaye pia alipata ushindi mkubwa dhidi ya chama cha wahafidhina cha Conservatives.
Ni ripoti yake Saumu Njama hiyo.